Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, ninakusalimia kupitia jina zuri sana la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni usiku mwingine tena ambao ninakuletea neno la thamani sana baada ya kuwa umefanya shughuli zako mchana wote, neno la baraka. Hebu niombe kabla ya kuanza kukuletea maneno haya. Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na umekuwa pamoja nasi mchana wote, umetutia nguvu kwenye kazi mbalimbali, na wakati huu tuko tayari tena kupokea neno lako tutakalolala nalo na kuamka nalo pia. Naomba uwabariki wasikilizaji wangu wote watakaoyasikia maneno haya yawe baraka katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Ndugu yangu unayenisikiliza, nataka kuzungumza na wewe juu ya neema inayotuwezesha. Wakati Bwana alipozungumza na mimi juu ya somo hili ninalokwenda kufundisha leo, somo hili limebadilisha kabisa mtazamo wangu na historia yangu, na ninaamini kabisa na wewe ukinisikiliza kwa umakini mkubwa kabisa leo hutajiona tena kama mtu mnyonge, hutajiona tena kama mtu dhaifu na asiyefaa, kwa sababu iko neema ya Mungu itakayokuwezesha. Katika kitabu cha Mhubiri ile sura ya 9 na ule mstari wa 11, Mhubiri sura ya 9 na ule mstari wa 11, Biblia inasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio wanaoshinda katika michezo, wala si watu walio hodari wanaoshinda vitani, wala si wenye hekima wanaopata chakula, wala si watu wenye ufahamu wanaopata mali, wala wenye ustadi wanaopata upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Lakini wakati na bahati huwapata wote. Ninapozungumza na wewe juu ya neema inayotuwezesha, neema maana yake ambayo nataka uielewe ni bahati ambayo mtu anapewa na Mwenyezi Mungu. Unapewa tu bahati ambayo Mwenyezi Mungu anaamua kukupa, bahati ambayo wewe mwenyewe kwa akina mawazo yako ulikuwa ukustahili wala ukuitegemea kabisa katika maisha yako. Sasa yeye kwa sababu anakujua tangu asili yako, anakujua yeye, anaamua kukupa neema ya aina fulani. Katika kitabu cha Warumi ile sura ya 8, Warumi sura ya 8 ule mstari wa 29 na mstari wa 30, yako maneno haya yanasema hivi, nataka uyasikilize. Warumi sura ya 8 ule mstari wa 29 na mstari wa 30. Biblia inasema maneno haya makubwa sana, ule mstari wa 29: maana wala aliyowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliyowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Utake usitake, nataka kukwambia kwamba mbele za Mwenyezi Mungu unajulikana wewe, hata kama wanadamu hawakufahamu, wakuu fulani hawakufahamu, lakini mbele za Mungu aliye hai wewe unafahamika sana, na Bwana anajua mahala atakapokuweka, lini na wakati gani, hilo ni juu yake. Ndugu yangu unayenisikiliza, ngoja nikupe mfano mzuri. Mimi wakati nadhaliwa sikuwa nafahamu kabisa kwamba iko siku nitakuwa mchungaji.
Na iko siku nitakuwa katibu mkuu wa dhehebu hili la EAGT. Iko siku nitaishi Arusha. Iko siku nitafika Marekani. Iko siku nitafika Korea ya Kusini. Iko siku nitakwenda Israeli. Hayo mawazo sikuwa nayo kabisa, lakini Bwana alijua, maana anasema alinijua tangu asili. Hata kama wanadamu walinidharau, hata kama nilionekana sio chochote mbele ya wanadamu, lakini kumbe Mungu alinijua. Na yeye ulipofika wakati wake akanifanya kuwa hivi nilivyo, maana yeye ni Mungu. Hii ni jambo la ajabu sana, na atakayelielewa somo hili atashangaa na atakaa kwa uaminifu na unyenyekevu mkubwa sana mbele za Mungu. Ndugu yangu wewe unayenisikiliza, nataka nikwambie, mwanadamu Mungu alipomuumba, Mungu amemwekea mipaka ya kujua mambo fulani fulani. Moja ya jambo ambalo mwanadamu hajui atakufa lini. Hajui. Maana mwanadamu angejua atakufa kesho, angefanya uharibifu mkubwa sana au angetubu sana. Lakini ikabaki ni siri ya Mungu. Jambo lingine, mwanadamu hajui litakalompata kesho. Kesho yake haijui, iko mikononi mwa Mungu aliye hai. Lakini mwanadamu pia hajui kila kitu. Yaani awe ni mfalme wa nchi, hajui kila kitu. Awe ni msomi sana, hawezi kusoma masomo yote duniani. Kwa hiyo Mungu akaweka ujinga fulani, mwanadamu awaye yote abaki na kaujinga fulani, ili aweze kumtegemea Mungu anayejua kila kitu. Kwa hiyo hapo ulipo unao ujinga fulani ambao unao, na Mungu ameuruhusu uwe na huo ujinga ili uweze moyo wako na macho yako yamtegemee Mungu aliye hai. Kwa mfano, wewe unaweza kuwa ni daktari, umesomea udaktari, lakini huwezi kutengeneza saa yako. Saa yako ikiharibika, au televisheni yako ikiharibika, au gari yako ikiharibika, unamtafuta fundi, mfundi wa kutengeneza gari, injinia. Wewe unajua kuendesha, lakini ikiharibika unamtafuta fundi wa gari, na huwezi kuepuka hilo. Unaweza kuwa wewe ni injinia wa umeme na mamitambo makubwa, lakini wewe sio daktari. Unapoumwa inabidi uende kwa daktari ili akusaidie. Kwa hiyo mwanadamu akawekewa mipaka. Sulemani alikuwa ni mfalme aliyetajirishwa sana na Bwana. Anaandika katika kitabu cha Mhubiri ya kwamba sio wenye uwezo, sio wenye hekima, sio wenye lolote lile, lakini Mungu peke yake kwa wakati wake ndiye anayefanya analotaka kwa mtu wake. Kwa hiyo Mungu akanifanyia mimi, sikutegemea kabisa. Ndio sababu kila siku ninatetemeka mbele zake Mungu wangu, maana yeye ndiye anayejua nitafika wapi, nitaondoka lini duniani, nitakuwa nani. Yote yale yako mikononi mwa Mungu aliye hai. Mfano mzuri, ndugu mtazamaji unayenisikiliza, nikusomee kitabu cha Samueli wa kwanza, ambaye yeye nazungumza habari za Daudi, ambaye yeye alikuwa anadharauliwa kabisa hata na baba yake. Baba yake hakumuona Daudi kama kitu chochote kile. Na ule mstari wa 4 wa Samueli wa kwanza, ile sura ya 16, mstari nianzie ule mstari wa 2. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakaye mtaja kwako. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni Njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu, akasema, yamkini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana angalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samueli, naye Bwana akasema hakumchagua hata huyo Abinadabu, hakumchagua. Ndipo Yese akampitisha Shama, Bwana akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Hao ndio ilikuwa chaguo la mzee Yese, watoto wake alioamini katika hao ndimo anamoweza kutokea mfalme. Lakini Bwana anamwambia Samueli, hao wote sikuwachagua. Ni kweli nyinyi wanadamu mnaangalia sura ya nje, mnaangalia urefu wa mtu, mnaangalia elimu yake, mnaangalia kimo chake, mnaangalia maarifa yake, lakini mimi nautazama moyo. Ndo tofauti ya wanadamu kabisa. Ndo hili limeleta shida sana hata kwenye baadhi ya maofisi mbalimbali. Watu badala ya kupata neema ya kuangalia mioyo ya watu waadilifu watakaoleta manufaa katika hiyo idara au katika hicho kiwanda, wanadamu wamebaki kuangalia vitu vya nje, na hii ndio sababu inawaletea watu hasara. Mtu anaweza kuwa na urefu, ana CV na kila kitu, lakini ni fisadi. Sasa kwa sababu huna uwezo wa kuangalia moyo wake, basi unaendelea kupokea mafisadi. Ndo hii imepelekea vilio kila kona leo. Watu wapokea rushwa, mafisadi. Sura ya nje wanaonekana kama wana sifa, lakini ndani ya mioyo yao kumejaa uhalifu wa hali ya juu. Sasa mstari wa 11 unasema, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatumwa mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamwijilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Mambo ya ajabu sana. Daudi yeye hakuwa hata na mawazo, yuko anachunga kondoo za baba yake, yuko huko porini, wala baba yake hamuoni kama huyu ndiye anaweza kuwa mfalme badala ya Sauli. Lakini Bwana anayeangalia moyo, Bwana ambaye haangalii kama sisi wanadamu tunavyoangalia, alipouona moyo wa Daudi akasema huyu ndiye. Daudi akamiminiwa mafuta kuwa mfalme. Daudi hakuwa amewaza. Daudi akiwa kijana mdogo wa miaka 17 anamiminiwa mafuta. Wanaachwa watu wakubwa, wanaachwa kaka zake kina Eliabu, kina Shama, kina Abinadabu na wengine wote wale saba wanaachwa. Nini kimefanya mambo haya? Ile neema ya Mungu. Yaani neema, unapewa jambo ambalo katika maisha yako ukuliomba, ukutazamia, lakini Mungu anakutendea, sio kwa nguvu zako wala kwa bidii zako. Kwa hiyo tunamuona Samueli hapa anamtia mafuta Daudi, na Daudi tangu alipotiwa mafuta nguvu ya Mungu ikaja juu yake. Kwa hiyo yakaanza maandalizi ya kawaida tu ya kumketisha kwenye kiti cha ufalme, lakini tayari ana mafuta ya Mungu aliye hai. Hili ni jambo kubwa sana ambalo nataka msikilizaji unisikilize leo. Katika Biblia hii kuna mtu mmoja ambaye yeye alielewa maana ya neema. Mtu huyu anaitwa Paulo, au kwa lugha nyingine anaitwa Sauli, ambaye yeye alikuwa ni adui wa kanisa kabisa. Lakini Mungu akamfanyia mambo ya ajabu sana, kama nilivyokuambia katika utangulizi ya kwamba Mungu anatujua tangu asili, na hata tunaweza kujibaraguza na kufanya kila tunaloweza, lakini maada ya Mungu alitujua, unafika wakati Mungu anatenda jambo la kushangaza sana. Huyu Sauli tunajua ya kwamba alikuwa ni mtu wa kushangaza sana. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 7, Matendo ya Mitume ile sura ya 7, ukisoma ule mstari wa 54, basi waliposikia maneno aliyoyanena Stefano wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu, yani Stefano, akakaza macho yake, akatazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Stefano akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Wakampiga Stefano kwa mawe. Stefano akiomba alisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuwa, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake Stefano. Biblia hii inasema Sauli alikuwa anaona, lakini Biblia ya Kiingereza Amplified inaeleza ya kwamba, na Matthew Henry, ya kwamba kuuawa kwa Stefano, Sauli ndiye aliyetoa kibali au ndiye aliyeidhinisha auawe. Mtu mkatili kiasi hiki, mtu ambaye alikuwa anachukia watu wa njia ile, alikuwa anachukia watu waliookoka, hataki kusikia kabisa. Yeye ni Farisayo, mwana wa Farisayo, yeye ni miongoni mwa wabunge waliokuwa wanakaa kwenye baraza la Sanhedrin. Maana Mafarisayo walikuwa ni 45 na Masadukayo walikuwa ni 45, 50 50. Kwa hiyo katika wale 50 50, Sauli alikuwa ni miongoni mwa wale 50 waliokuwa upande wa Mafarisayo. Leo akatoa idhini ya uwawe Stefano. Ni mtu ambaye macho ya kibinadamu ukiangalia ni mtu ambaye hafai. Na kuishia hapo, ile sura ya 9 Biblia inasema, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nao utaambiwa ya kupasayo kufanya kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasikia, wakasimama kimya, wakiisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipovumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku 3 Sauli haoni, hali wala hanywi. Hili ni fumbo kubwa sana. Sasa hebu tazama, ndugu msikilizaji, Sauli mtesaji, Sauli mtesaji, muuaji, leo anakutana na Bwana Yesu njiani, na Yesu anamwambia unaniudhi sana, lakini sasa simama uingie mjini, nami nitakwambia yale mambo yanayokupasa kuyafanya. Haya ni mambo ya ajabu sana. Yaani Yesu anamuita muuaji, mtu katili wa kanisa. Yesu anakutana naye kwa mwanga mkali, na ili uweze kuelewa, Ya kwamba Mungu alimwandaa Sauli kwa namna yake. Ile Wakorinto wa pili, kitabu kilichoandikwa na Paulo mwenyewe, Wakorinto wa pili ile sura ya 12, alipokuwa anaambiwa aingie mjini siku tatu hali hanywi haoni, yeye pale uliingia mwili wa nyama tu katika mji wa Dameski. Lakini sura ya 12 mstari wa kwanza, sikiliza anavyosema: sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyu alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyu kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua, ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Kwa habari za mtu kama huyo nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu, isipokuwa katika habari ya udhaifu wangu. Paulo huyu huyu ambaye amelivuruga kanisa, Bwana hizi siku tatu hizi anamchukua katika roho. Wakati watu wanangoja siku tatu, hali hanywi wala haoni, yuko tu anamtikisa, wanaona mtu kama amelala. Paulo alihama katika mwili huu akachukuliwa mpaka mbingu ya tatu. Paulo akasalimiana na Yesu. Paulo akaonana na Ibrahimu. Paulo akaonana na kina Elia. Paulo akakutana na kina Yeremia. Paulo akakutana na kina Israeli. Paulo akakutana na kina Daniel na watu wengine wakuu wa Mungu. Paulo akaona mbinguni mambo yalivyo. Paulo akaona mbinguni wanavyoimba. Paulo akaona hali ya utukufu sio wa kawaida. Baada ya siku tatu ndo Paulo alirudi katika mwili. Ndo Paulo alirudi katika mwili. Ndio sababu hubiri ya Paulo ilikuwa ni ya ajabu sana. Sehemu nyingine anafika mahala anawaambia, mahubiri yangu haya sikufundishwa na mwanadamu chuo chochote. Sehemu nyingine anawaambia, ukisoma kitabu cha Wakorintho, sema habari za meza ya Bwana nalionyeshwa, niliona mimi mwenyewe, Bwana aliniambia ulivyo na umuhimu wa meza ya Bwana kwa watu waliookoka ili wakumbuke kifo changu. Sasa ukiangalia hii neema ni kitu cha ajabu sana. Yesu alitembea na Petro, alitembea na Yohana, alitembea na Yakobo na watu wengine, lakini hakuwachukua katika roho waingie mbingu ya tatu peponi. Lakini huyu ambaye alikuwa ni muuaji, huyu ambaye alikuwa anachukia Ukristo, Yesu anamchukua mpaka mbingu ya tatu, anamchukua mpaka peponi. Anaona mambo ambayo wale mitume ambao walitembea na Yesu hawakuyaona. Hii ni neema ya ajabu sana. Ndio sababu Paulo katika nyaraka zake zote, hii utasoma tu mwenyewe kwa wakati wako. Ukisoma Warumi sura ya 16 mstari wa 20, Paulo anamalizia, anawaandikia waraka ule, lakini katika kumalizia salamu yake anaambia neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Sehemu nyingine anasema iwe pamoja na roho zenu. Sehemu nyingine anasema iwe pamoja nanyi nyote. Yaani kitabu chote Wakorinto wa kwanza 16:23 tutakutana neema. Alafu Wakorinto wa pili sura ya Wakorinto wa kwanza 16:23 tutaona neema anamalizia. Wakorinto wa pili ile sura ya 13 mstari wa 14 utakutana neno hilo. Alafu kitabu cha Wagalatia 6:18 utakutana neno hilo. Alafu kitabu cha Efeso 6:24 utakutana neno hilo. Kitabu cha Wafilipi 4:23 utakutana neno hilo. Wakolosai 4:18 utakutana neno hilo. Wathesalonike wa kwanza 5:28 utakutana neema ya Bwana mwishoni. Kitabu cha Timotheo wa pili 3:18 utakutana neno hilo. Kitabu cha Wathesalonike wa pili 3:18 utakutana neno hilo. Timotheo wa kwanza 6:20 mpaka 21 utakutana neno hilo. Timotheo wa pili 4:22 utakutana neno hilo. Tito 3:15 utakutana neno hilo.
Na Filemoni 1:23 mpaka 25 utakutana neno hilo, na kitabu cha Waebrania 13:24 na 25 utakutana na neno hilo. Kitabu cha Waebrania kinacholeta utata sana, mwandishi wake ni nani? Lakini mwishoni hapa sura ya 13 ule mstari wa 24 unamalizia hivi: wasalimu wote wenye kuwaongoza na watakatifu wote, hao walio wa Italia wanawasalimia. Neema na iwe nanyi nyote. Kwa hiyo yeye alijua amekuwa vile alivyo kwa sababu ya neema ya Mungu. Alikuwa muuaji, alikuwa katili, hakuwa na sifa zozote, alikuwa farisayo, lakini kwa sababu Mungu alimjua, ukafika wakati Bwana akaachilia neema juu ya maisha yake. Na Paulo ameandika nyaraka nyingi sana na amehubiri Injili kwa hali ya juu sana, na ameandika nyaraka katika ufahamu wa hali ya juu sana kwa neema ya Mungu. Na wewe unayenisikiliza, nataka nikwambie hii neema ninayoizungumza, Bwana wa majeshi ndiye anayeitoa. Nimekusomea kitabu cha Mhubiri kwa wakati na bahati inapofika Mungu anamfanyia tu mtu. Katika kuyasema neno haya, mimi huwa nashangaa sana, maana Paulo alijua iko neema inayomwezesha. Hebu sema ndugu yangu unayenisikiliza, sema kuna neema inayoniwezesha. Sema tena, kuna neema ituwezeshayo. Asante. Ngoja nikupe na andiko katika kitabu cha Wagalatia, Wagalatia ile sura ya pili, Wagalatia ile sura ya pili, Wagalatia ile sura ya pili na mstari mmoja tu wa 8. Wagalatia sura ya pili ule mstari wa 8. Wagalatia sura ya pili mstari wa 8, Biblia inasema hivi: maana yeye aliyemwezesha Petro kuwa mtume wa waliotahiriwa ndiye aliyeniwezesha mimi kwenda kwa mataifa. Unasikia Paulo anavyosema, yule aliyemwezesha, ile neema iliyomwezesha Petro kutembea, vivuli vyake vinaponya watu. Paulo anasema neema hiyo hiyo ndio inayoniwezesha na mimi kuwahubiri wafalme. Sio nguvu zangu, ni ile neema. Nimepewa kitu kwa neema, nimepewa ujasiri kwa neema, nimepewa ujumbe kwa neema. Paulo hakujivuna kabisa wala hakudharau mtu. Yeye alijua hivi alivyo ni neema ya Mungu imemfanya awe hivi alivyo. Kama ambavyo mimi nawaambia wewe unayenisikiliza, mbele za Mungu kwangu sina majivuno ya aina yoyote, maana ninajua niko hivi nilivyo kwa sababu ya neema ya Mungu peke yake. Neema ya Mungu peke yake. Sina kitu kingine zaidi ya kujua kwamba ninayaweza haya mambo kwa sababu ya ile neema ambayo Mungu amenijalia. Ukilielewa hilo neno, nakwambia hutajidharau wala hutaota kiburi wala hutajivuna wala utajiona wewe ni mtu wa maana sana. Hapana, utajua uko hivyo ulivyo kwa sababu ya neema ya Mungu iliyoachiliwa juu ya maisha yako. Nilikuwa na mtafakari mtu mmoja anaitwa Malkia Esther. Malkia Esther, nikanaposoma habari zake natetemeka sana, kwa sababu Biblia inamueleza Malkia Esther kwamba yeye alikuwa ni mtoto yatima. Malkia Esther alikuwa ni mtoto yatima. Katika ile sura ya pili ya kitabu cha Esther, kitabu cha pili Esther sura ya pili ule mstari wa 5. Basi palikuwa na Myahudi mmoja huko Shushani ngomeni, jina lake Mordekai bini Yairi bini Shimei bini Kishi wa kabila ya Benjamini, ambaye kwamba amechukuliwa mateka, unaona, kutoka Yerusalemu miongoni mwa wafungwa waliochukuliwa pamoja na Yekonia mfalme wa Yuda, ambaye Nebukadreza mfalme wa Babeli alimchukua. Naye, yani huyu Mordekai alikuwa amemlea Hadasa, yani Esther binti wa mjomba wake, kwa kuwa Esther hana baba wala hana mama. Hana baba wala hana mama. Ni mambo ya ajabu sana.
Ni yatima. Yeye amekachukua kama katoto akaamua kukalea. Mfalme ilipotangazwa mbiu ya mfalme kupata mke, zilikuwepo taratibu hizo za Kibabeli, walikusanywa wasichana wote wazuri. Mordekai akamkusanya na Esther pia, akamkusanya na Esther pia. Huyu binti ambaye ni mfungwa, binti ambaye ni yatima, binti ambaye hana baba wala mama, na yeye akampeleka. Sasa naposoma Biblia inanishangaza sana tena sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu naye nisikiliza, ninaposoma ule mstari wa 14, kila msichana alikuwa anaenda jioni na asubuhi anarudi nyumba ya pili ya wanawake mikononi mwa Shashgazi, msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda masuria. Wala huyo msichana aliyeingia kwa mfalme akatolewa, haingii tena kwa mfalme, isipokuwa kama amempendeza mfalme, naye akaitwa kwa jina. Hata ilipowadia zamu ya Esther binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye Mordekai alimtwaa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Basi Esther alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Sema mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema. Sikiliza neno hili, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi mfalme akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Mambo ya ajabu sana. Alipata neema. Ni mtoto yatima, hana baba wala mama, yuko nchi ya ukimbizi, sio nchi yake, lakini anapata neema, anapata neema na mfalme anamfanya kuwa malkia. Napokuambia neema, inawezekana huko hapo unajikatia tamaa au unajiuliza mambo yatakwendaje, lakini Mungu yu tayari kukufanyia jambo ambalo litakushangaza kabisa. Maana ndo sababu anaitwa Mungu. Mungu ni Mungu wa mambo. Mungu ni Mungu wa kuwainua watu wake. Mungu ni Mungu wa kubariki watu wake. Unaposikia ujumbe huu, wewe ishi maisha ya kumpendeza Mungu tu. Saa ikiwadia ambayo Mungu mwenyewe atafanya jambo, wengi watabaki kukushangaa, hata wewe mwenyewe utajishangaa, maana Mungu alikujua tangu ulipozaliwa, namna unavyoenenda. Yaani siri kubwa sana mimi nimejifunza. Wewe ukisha kaa ndani ya Yesu ukamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hata katika hali inayoonekana ya kinyonge kinyonge, hata katika hali inayoonekana uthaminiwi na mtu yeyote, wewe mng'ang'anie huyu Bwana, atakufanyia jambo saa usiyodhani, mpaka na wewe utashangaa. Alimfanyia jambo mwanamke mmoja anaitwa Mariamu. Mariamu, ukisoma habari zake katika kitabu cha Luka, katika kitabu cha Luka ukisoma habari za Mariamu zinashangaza sana. Mstari ule Luka sura ya kwanza ule mstari wa 26 ni habari zinazoshangaza sana. Mstari wa 26 unasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareth, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja na wewe. Yaani wakati Gabrieli anaenda alijua kabisa kwamba Mariamu amepata neema, sio kwamba alikuwa anastahili au ni neema. Bwana anaenda kumfanyia jambo ambalo hakulistahili wala hakulitegemea katika maisha yake. Anaambia umepata neema. Haya ni maneno makubwa sana.
Naye akafadhaika. Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye Mariamu akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lako utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Maana mimi sijui mme. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Mambo ya ajabu sana. Mstari wa 37, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Akaenda zake. Ni neema. Watu wanajaribu kumtukuza tukuza sana Mariamu na kumwabudu abudu na kutembeza sanamu zake. Makosa makubwa sana. Neema tu ilimwijilia ili amzae Yesu Kristo. Mambo ya ajabu. Sikiliza Mariamu mwenyewe anavyosema, maneno mazito sana. Ule mstari wa 46. Mstari wa 46 unasema, Mariamu akasema, moyo wangu amwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu, na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi. Kwa hiyo kwa hao wanaomcha amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Na kuendelea 52, amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Alijiona kabisa heshima ile ambayo Mungu amempa ni neema amepata, ni neema amepata. Haya ni mambo ya ajabu sana. Hakujivuna, alikuwa anaishi mji mnyonge katika mkoa wa Galilaya, mji wa Nazareti, eneo waliodharauliwa watu. Ukisoma ile sura ya 9 Isaya 9:1 mpaka 3, ni mji ambao ulikuwa unapuuzwa, unadharaulika. Neema ikamfuata huko huko. Nilikuwa nasoma biography ya Mariamu, yeye maisha yake hakuwa msomi sana, lakini alikuwa amejitolea kufanya kazi ya kumhudumia mama mmoja ambaye alikuwa ni kazee kasiko kuwa na msaada. Kwa hiyo asubuhi anaenda anakafulia nguo, anakapikia, anakachotea maji kale kabibi, akimaliza anarudi kwa wazazi wake. Ndio yalikuwa maisha yake na ndio alikuwa na huduma hiyo. Kwa hiyo hakuwa na huduma nyingine yoyote ya fahari zaidi ya kufanya kazi ya kumhudumia yule bibi kizee. Bwana anamtokea na anapata neema ya kumzaa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hii ni neema ya ajabu sana, na ndio sababu anakiri maneno haya ya ajabu na mazito ndani ya moyo wake. Nataka kukuambia nini wewe ndugu msikilizaji unayenisikiliza? Nataka kukuambia katika kitabu cha Yeremia ile sura ya 9. Yeremia ile sura ya 9, haya maneno yakae ndani ya kifua chako. Yeremia sura ya 9 na ule mstari wa 23. Yeremia sura ya 9 na ule mstari wa 23. Nataka uyasikilize maneno haya kwa nguvu, maana ni maneno yaliyo na nguvu sana ndani ya moyo wangu. Yeremia 9 mstari wa 23 anasema, Bwana anasema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi.
Maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Yaani usijisifu kwa sababu una utajiri. Usijisifu kwa sababu una elimu. Usijisifu kwa sababu una afya njema. Usijisifu kwa sababu wewe ni mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, waziri au rais wa nchi. Wewe kitakachokufanya upate sifa anayoifurahia Bwana, umjue huyu Mungu ninayemtumikia, umjue huyu Yesu aliye Bwana na Mwokozi, aliye na uhai wako, aliye na maisha yako, anayeendesha figo ulizozibeba, anayeendesha moyo ulio nao, anayekupa kujua, anayekupa uishi, anayejua kesho utakuwa nani. Yeye ndiye aliye na baraka zako. Hivyo ulivyo ni neema Mungu amekupa. Usiwadharau wengine ambao hawajafika mahala ulipo. Kesho yeye atawafikisha. Usijisifu kwa sababu leo na duka zuri au leo na magari mazuri. Kesho Bwana atawapa usio wadhani magari mazuri. Wewe kila siku jisifu kwa sababu unamjua Bwana kuwa ni mwokozi wa maisha yako na unatetemeka sana mbele yake. Haya ni maneno ya ajabu sana. Nilikuwa na tafakari habari za mtu mmoja anaitwa Eliya, jinsi alivyopata neema. Eliya ni mtu wa ajabu ajabu ajabu. Na nadhani leo nitaishia kukueleza habari za Eliya, mtu ambaye amenishangaza maisha yangu, mtu wa ajabu na wa pekee aliyepata tu neema. Neema ya Eliya. Eliya hakuna anayejua mzazi wake, awe mwanatheolojia. Eliya hajulikani baba yake wala hajulikani mama yake. Yeye anaibuka tu katika Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Hii ni neema ya ajabu. Yaani neema aliyokuwa nayo Eliya. Eliya akisema mvua haitanyesha na mbingu zinaweka tiki kwenye maneno ya Eliya. Ni ajabu sana. Inapita miaka 3.5 bila mvua. Mvua inangojea neno la Eliya atakaposema. Sasa wewe unaweza kuiga ukataka uwe kama Eliya, unajikuta kama neema hiyo huna, utaonekana muongo na lagai, utasema mambo hayatokei. Lakini Eliya alikuwa na neema hii ya ajabu. Aliposema na mvua haikunyesha, nchi ikaingia kwenye njaa. Ndio alikuwa mahubiri ya Eliya mpaka Ahabu na miungu yake wageuke, wajue ya kwamba tumeabudu kitu kingine kigeni kabisa. Hiyo ilikuwa ni neema iliyokuwa juu ya Eliya. Ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 18, 18, no, sura ya kwanza mstari wa 18, nasema ikawa baada ya siku nyingi neno la Bwana likamwijia Eliya katika mwaka wa 3 kusema, nenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Basi Eliya akaenda ili ajionyeshe kwa Ahabu, na njaa ilikuwa nzito katika Samaria. Eliya anaenda baada ya miaka 3 ndo anaenda anajionyesha kwa mfalme kwamba mvua inakuja. Na ukisoma ule mstari wa 41 mpaka 45, mvua ilinyesha kubwa sana. Lakini Eliya alikuwa na neema, unaona, ya kuita moto wa ajabu, moto sio wa kawaida, moto ambao wewe wenyewe kazi yake unakula maji. Haujawahi kutokea moto kama huo. Yaani haujawahi kutokea moto kama aliyouita mfalme, mtumishi wa Mungu Eliya. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18, tukisoma ule mstari wa 36. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18 ule mstari wa 36 unasema, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako Na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie ee Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Mungu, wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Moto wa ajabu sana. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Ilikuwa ni neema aliyokuwa nayo mtumishi wa Mungu. Anaita moto sio wa kawaida, moto unaokula mpaka maji. Alipata neema. Ni ajabu sana, kwa sababu katika utumishi usijaribu kumuiga mtumishi mwingine. Kila mtu ana neema yake katika kutumika. Kila mtu ana neema zake katika baraka anazopewa na Mungu. Wewe leo hii ukipewa bilioni 1, wewe unayenisikiliza na kunitazama, utauacha, utaasi, utaharibikiwa, utachanganyikiwa. Uwezo huo huna. Kwa hiyo Mungu anajua cha kufanya kwa kila mtu wake. Bwana asifiwe sana, mtazamaji wangu. Lakini tatu, neema aliyokuwa naye Eliya. Hatusomi Eliya kama alipika popote. Huyo alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Ukisoma ile sura ya 17, yeye alilishwa kwanza na kunguru. Chakula kilipoisha na mto ule ulipokauka, Bwana anamwambia kwenda kwa mwanamke mjane. Anafika pale mwanamke mjane anajaribu kujitetea, ambia wewe nipikie mimi kwanza. Yule mama alipotii, Eliya akala miaka 3 yuko ndani ya nyumba ya yule mama. Hakuna kapu kupungua, wala unga kupungua, wala mafuta kupungua. Anamaliza hapo, anamaliza kazi. Ukisoma sura ya 19, Eliya anakimbia, anamwambia Mungu, yatosha, mimi nataka kufa. Mbingu hapa, ngoja nisome. Wakati analia anamwambia Mungu nataka kufa, ule mstari unaofuata unanifurahishaga sana sana sana. Ule mstari wa 6. Eliya akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyoosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa, akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Hakupika yeye, hakupika chakula alichotoka nacho, ameshiba kwa yule maana mjane. Akafanya ile kazi, alipomaliza akajua hana chakula tena, hakujua kuomba. Eliya anaenda naomba sasa, anajinyoosha afe. Malaika wa Bwana anamwandalia mkate na maji. Ile ilikuwa ni neema ya ajabu sana. Lakini neema ya nne iliyokuwa kubwa sana ya ajabu sana, Eliya mtoto wa yule mama mjane alipokufa, Eliya alienda kulala juu ya maiti. Sisi tunaogopa maiti. Hebu angalia maneno haya ya ajabu sana katika ile sura ya 17, sura ya 17 na ule mstari wa 24. Nianzie pale juu ili ujue sawa sawa. Haya, mstari wa 20 kamili. Akamwomba Bwana akasema, ee Bwana Mungu wangu, je, umemtenda mabaya mjane huyu ninayekaa kwake hata kumfisha mwanawe? Akajinyoosha juu ya mtoto mara tatu. Akamwomba Bwana akanena, ee Bwana Mungu wangu, nakusihi roho ya mtoto huyu imrudie ndani yake tena. Bwana akaisikia sauti ya Eliya na roho ya mtoto ikamrudia akafufuka. Ndipo Eliya akamtwaa akampelekea mama yake. Ni mtumishi wa kulala juu ya maiti. Leo mchungaji, ukilala juu ya maiti unaita, utaonekana kama mshirikina, utaonekana kama mtu anayewanga. Lakini Eliya alilala juu ya maiti. Hii ni kitu cha ajabu sana, cha ajabu na cha pekee sana. Lakini muujiza mwingine au neema aliyokuwa nayo mtumishi wa Mungu, Yeye alipata neema ya kupaa, hakufa. Tunaposoma maandiko, yeye alichukuliwa tu akaenda, hakuzikwa na wanadamu. Hiyo ni neema. Utasoma wewe mwenyewe kwa wakati wako, Wafalme wa Pili sura ya 2 ule mstari wa 9 mpaka wa 11. Lakini neema nyingine aliyoipata yeye, alikuwa na kikao cha faragha na Yesu Kristo pale kwenye mlima mzuri, pamoja na Musa na Petro na Yakobo na Yohana. Eliya akatokeza. Ilikuwa ni neema ya ajabu sana. Utayasoma hayo katika Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Kwa hiyo nataka kukuambia ya kwamba saa ya neema ipo, na watu wote unaoona wanafanya mambo makubwa watakatifu, sio nguvu zao, sio kwa sababu wanafunga sana, sio kwa sababu wana uwezo sana. Watu wote unaowaona ni matajiri leo, nataka nikufunulie leo siri ya kwamba ni Mungu huwa anafungua mlango, ni Mungu huwa anaruhusu fedha zije. Kwa sababu hiyo wale watu hawana sababu ya kujivuna na kujiona ya kwamba wao ni watu maalum, watu bora sana. Nimekuambia katika kitabu cha Mhubiri, bahati na wakati vinampata kila mmoja kwa wakati wake. Wewe unayenisikiliza usiku wa leo, mpendwa wangu, nataka nikwambie inawezekana bahati na wakati wako umefika. Umelia sana, umeshughulika sana, umejaribu kujilinganisha na watu, Mungu amenyamaza tu. Kwa sababu gani? Yeye Mungu alikujua tangu ukiwa tumboni mwa mama yako, na alijua utakuwa nani katika maisha yako, kama alivyojua Yusufu atakuwa nani katika maisha yake. Siwezi kusoma hapa. Kama alivyojua Daudi atakuwa nani katika maisha yake. Yeye Mungu hupanga mambo, kama alivyojua mimi nitakuwa nani katika maisha ya haya. Sikupanga wala sikujua wala hata kuota. Kwani kwa nini aishie kwangu? Wewe unayenisikiliza, nataka nikwambie bahati na wakati inawezekana zimekaribia sana kwako. Usinung'unikie watu ya kwamba kwa nini wananipita tu. Yuko Mungu ambaye anajua bahati yako na wakati wako vitafika wakati gani. Wakati wako na bahati yako vitafika wakati gani. Nilikuwa nawaambia wanawake wengine kwamba unajua hata mwanamke kuolewa na mume mmoja, mume akakuandama wewe tu peke yako, wakati Biblia inasema katika Isaya ile sura ya 4 kwamba dunia hii iliyojaa hii wanawake ni wengi sana, lakini sikiliza wanavyosema. Walikuwa wanatamani katika sura ya 4 mstari wa kwanza, sura ya 4 mstari wa kwanza ya kitabu cha Isaya, na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa mavazi yetu wenyewe, lakini tunataka tuitwe kwa jina lako ili utuondolee aibu hii. Yaani wako wanawake walio tayari kumlisha huyo mume uliye naye na kumnywesha na kujihudumia wenyewe ili tu wampate mume wako, lakini mume wako kakataa. Hiyo ni neema uliyo nayo, kukuwa na mwanaume ambaye hatoki nje, mwanaume ambaye anaona wanawake wengine kama mafisi na matwiga. Moyo wako umekuandamia wewe peke yako. Hiyo ni neema. Yaani hiyo ni neema, shikilia sana, kwa sababu huko nje kuna wanawake wanamtamani, wanamuinda, lakini yeye anasema nimempata, amesario, huyu ndiye atakuwa mke wangu pekee. Hiyo ni neema kubwa. Unatakiwa kumwambia Mungu asante, ninakushukuru sana. Nataka kukuambia nini sasa wewe unayenitazama? Nataka nikuombee. Nataka nikuambie neno kubwa sana. Hili neno neema inayotuwezesha ni neno kubwa. Ni neno ambalo mimi huwa kila wakati nikilitafakari. Hivi nilivyo sasa hivi, umri wangu huu, wengi walikufa na miaka kidogo sana. Wengi hawakufika miaka 70 nilionayo mimi. Lakini ile neema ya Mungu ndiyo imenifikisha hapa. Sio kwa sababu nakula vizuri mimi, sio kwa sababu nafuata sana masharti ya afya. Kuna watu wanafuata masharti ya afya kuliko unavyoweza kufuata, lakini wamekufa. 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 Kuna watu wanaishi kwa kuzungukwa na madaktari, lakini wanakufa, hawapo. Yaani ninachotaka kuambia hivi ulivyo, unapokwenda kulala ukalala usingizi, Elewa hiyo nayo ni neema. Maana kuna watu hawalali, kuna watu wana shida, wana dhiki, wanahangaika, lakini wewe nayo neema. Kuna watu wana fedha, lakini kuna vitu hawali, wana masharti kibao, wana tabu nyingi, wewe unakula kila kitu. Hiyo ni neema. Iko neema inayotuwezesha kuwa hivi tulivyo, na kwa sababu iko neema, hebu nyoosha mkono wako ili hii neema iwe kwa ajili yako. Bwana aone kwamba unaitamani hiyo neema, hata kama haijakufikia, nataka nikuombee, maana neema inaombewa. Paulo aliwaombea, sema neema ya Bwana iwe pamoja nanyi. Nataka nikuombee hii neema, neema itakayofanya biashara yako ibadilike, neema itakayofanya naam ndoa yako iwe na furaha, neema itakayokufanya naam magonjwa ya kuache, neema itakayokufanya naam umpende Yesu. Hebu funika macho yako. E Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, rafiki yangu, umenitendea jambo hili nililolisema mbele ya wasikilizaji wangu hawa kwa neema. Mimi ninajifahamu ya kwamba kama sio neema yako nisingekuwa hivi nilivyo. Nimekuwa hivi nilivyo kwa neema yako tu Mungu, wala sina cha kujisifu kama Yeremia anavyosema. Nimeenda kila mahala nilipokwenda kwa neema yako tu. Naweza kusimama na kuchunga kanisa hili nalolichunga kwa neema. Naweza kuwa katibu mkuu wa kanisa hili la EAGT kwa neema yako tu, si kwa akili wala nguvu zangu. Nimezaa watoto wamesoma, wana kazi zao kwa neema, sio kwa sababu niliwalea vizuri kuliko wazazi wengine ambao watoto wao wameharibika. Nina ndoa yangu miaka zaidi ya 40 sasa. Nina furaha na mke wa ujana wangu. Hiyo ni neema tu. Ee Mungu, na muombea huyu ndugu yangu anayenisikiliza na ambaye amefumba macho yake, neema hii iwe juu yake. Neema ambayo itamtoa mahala alipo. Wewe unasema wale uliowajua tangu asili hao uliwaita, na wale uliowaita uliwahesabia haki, na wale uliowahesabia haki uliwatukuza. Namuombea neema mwanaume na mwanamke huyu, ili atoke katika mlima aliyokaa, ili awe na furaha na mke wa ujana wake, ili biashara yake iweze kwenda vizuri, ili uzao wako uliokuwa umeliwa na dunia urejee. Namuombea neema, neema iliyokuwa juu ya Eliya, ambaye hakuwa hatujui baba yake wala mama yake, ambaye hakupika, aliyekuwa na uwezo katika kunena. Neema iliyokuwa juu ya Daudi aliyepuuzwa na ukoo wake na baba yake, hakuonekana kama mtu wa maana, lakini ulimuita kwa neema, ukaweka neema juu yake. Nami naomba neema ya Bwana ikae juu ya kichwa chako, ikae ndani ya moyo wako. Unapoamka kesho, utembee katika neema ya Mungu na uone mambo yakichipuka yaliyokuwa yamekufa. Neema ya Mungu naam ikuletee baraka ambazo hujawahi kuzipokea katika maisha yako. Neema ya Mungu ilete uzima halisi katika mifupa yako na ndani ya moyo wako, katika maeneo ambayo ilishindikana kupona. Neema ya Mungu ikuguse ili uinuke ukiwa salama. Ile nguvu ya Mungu iliyomgusa yule mwanamke aliyekuwa na msiba wa miaka 12, kwa neema akapona. Kwa neema pokea uzima, kwa neema pokea baraka, kwa neema pokea afya yako. Na macho ya Mungu aliye hai, macho yaliyomtazama Eliya kila alikokwenda, macho yaliyomtazama Daudi kila alilolifanya, macho yaliyomtazama Yusufu kila alikokwenda na kila alilolitenda, macho yaliyomtazama Esther mjane yatima asiye na baba wala mama, yakamuinua. Macho hayo yakuelekee sasa ninapoomba sala hii. Neema iliyomwijilia Mariamu akamzaa Yesu, wewe hutamzaa Yesu, maana Yesu hazaliwi tena, Lakini malaika wa Bwana akuletee salamu na kukupa neema katika vilio ambavyo umekuwa navyo, akufanye bora na akufanye mtu wa aina yake katika kizazi chetu, ili jina lake lipate kutukuzwa na kukabidhi kwa Mungu, ili neema ituwezeshayo ikuwezeshe kuvuka hapo ulipo, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Hebu sema amen. Basi Mungu akubariki. Nenda katika neema hii, utaona matokeo yake katika maisha yako yote, katika jina la Yesu, amen.